Events za Kiba huwa hazifanyiki ovyo ovyo kwa hapa Dar es Salaam sana sana, na mpaka amesema kwamba hii ni funga mwaka, so I'm so excited.
Ngoma gani Alikiba kwa kipindi hiki unakipenda? Naipenda.
Hii mpya Kadogo. Yes.
Sehemu gani hasa inakuvutia?
Anasema kadogo kanapenda keroro.
Sawa, Daeshi, tangu Alikiba ameoa umekuwa ukimsupport sana kuanzia kabla hata hajaoa. Of course alivyooa tunajua utakuwa upo karibu sana na wifi yetu. Kuna tetesi zinadai kwamba ni mjamzito, zina ukweli wote?
Sikiza, unajua maisha ya Ali yana usiri, kwa hiyo si vizuri kuiongelea familia ya mtu. Kwa hiyo kama muda utafika, kitu kikiwa wazi mtaona.
Pengine kwa kauli yako hii hapo una confirm kwamba ni kweli, lakini hauwezi tu kusema.
Hapana, siwezi kuconfirm, ndio maana nakwambia hivi, maisha ya huyu mtu ni siri. Si ajabu ni kweli ama ni uongo, mimi na wewe hatujui.
Wewe umeonana naye kwa kipindi hiki cha katikati?
No comment.
We no comment. Oh.
We mbea sana unajua.
Daeshi. Anyways, una ukaribu sana, huwa unaenda labda kumsaidia saidia vikazi kwa sababu unajua mtoto wa kike akiwa mjamzito kazi nyingi anakuwa hafanyi.
Kwani Mina ni mjamzito? Ni mjamzito?
Si ndio taarifa zinadai hivyo, kwa hiyo pengine labda msosi wa Esha Buheti Food nini pale unapeleka kwa sababu kupika pika nayo inakuwa nzito.
Hapana, yeye mara nyingi anauliziaga ice cream zile za ukwaju, za ubuyu. Yeah.
Mimba ikipenda ice cream.
Acheni bwana hizo story, tuongelee issue ya leo.
Kwa mara ngapi unapeleka ice cream na ubuyu kwa sababu mimba inataka hivyo?
Sio kwa sababu ya mimba, unajua ice cream zinanunuliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo siwezi sema kwa sababu ana mimba au hana. Mimi sijui hata kama ana mimba, afu kama ana mimba, mimba gani azai?
Bado muda bado ina miezi kadhaa nimesikia.
Ina muongo.
Sasa wewe tangu kwani Alikiba ameoa, sikaoa juzi tu hiyo mimba sasa.
Sijui, mimi sifahamu.
Lakini unatamani sana kuona Alikiba anapata mtoto.
Tena mapacha.
Wape jina.
Atachagua mwenyewe.
Apart from Alikiba, Daesh pia ndoa yako inaonekana kama hutaki hivi kuiexpose, ni kwamba ndo yale mambo ambayo tuliongea siku ile au ni nini?
Unajua kuongelea maisha ya ndani ya nyumba hadharani si sahihi, na ndio maana nyumba zimewekwa madirisha na milango. That means kwamba ya ndani ya ndani, ukiamua kuyatoa nje umeyatoa wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo maisha yangu ya ndoa, familia yangu naomba ibaki mimi kwangu mimi binafsi.
Mfaya umekunywa?
Hapana, sijanywa.
Haiwezekani. Hajakupa hata ya bure.
Sinaambiwa huku VIP kuna mofaya kama zote hadi za kubeba nyumbani. So mimi sina haraka kama wewe.
Sawa. Chochote cha kumwambia Alikiba, leo ni siku yake special sana. Anazindua kinywaji, anaendelea kuongeza idadi ya Watanzania wasanii ambao wana bidhaa zao wenyewe.
Amche Mungu, nampenda sana, yani kiasi kwamba sitegemei kwamba siku nitakuja kukwazana naye, na kitu cha mwisho yani aendelee kupiga hatua, yani asiwe mvivu wa maendeleo. Yani hii hatua aliyoianza asilale, kwa sababu kuna watu tayari nyuma yake wanamtegemea, kama hawa watoto hawa wanakuja vizuri. Kwa hiyo tayari ile ni hatua moja ambayo ameipiga, nyuma yake kuna watu kama wanne wanamfuata. Sasa yani mimi namuombea azidi kutanua wigo.
Hivi Ibu wetu wewe unawasiliana na Jokate?
Yes.
Mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Ilikuwa kwenye uzinduzi wa ZIF. Yeah.
Na mlikuwa mnaongelea nini zaidi zaidi?
Nilimwambia tu kwamba nimefungua saluni na ningependa tumsuke.
Na ukaribu wake na Ali, alikwambia na Ali sasa hivi tuna ukaribu labda?
Yaani wewe unataka wachukiane ama vipi?
No, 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 no. Wana ukaribu, wanawasiliana.
Hivi ngoja nikwambie kwanza, kumuongelea mheshimiwa hapa si ajabu naweza nikakutana na defender hapo nje. Double A mambo.
Sawa.
Timu Kiba mwenzangu, njoo njoo njoo. Yaani huyu anampenda Kiba sana, ni MC anaitwa Double A.
MC wa harusi yako.
Yes, na ndio MC wa harusi yangu miaka 13 iliyopita nyuma.
Yes.